Uhali gani mtazamaji wa Teacher James Ndanzi popote pale ulipo unapoendelea kufuatilia masomo yetu ambayo tunajadili kuhusiana na namna ya kupanga matokeo katika Excel. Wiki iliyopita tulijifunza namna ya kutafuta madaraja. Leo hii tunakwenda kujifunza namna ya kutafuta nafasi, yupi wa kwanza na yupi ni wa mwisho. Nitakwenda kukuelekeza kanuni mbili. Kanuni ya kwanza iko sign rank, utafungua mabano. Tutakwenda kutafuta nafasi yetu kwa kutumia jumla, kwamba mwenye alama nyingi ndo atakuwa mtu wa kwanza, lakini mwenye alama chache ndo atakuwa mtu wa mwisho. Au unaweza ukatafuta pia kwa kutumia wastani, kwamba mwenye wastani mkubwa ndo atakuwa wa kwanza, lakini mwenye wastani mdogo zaidi ndo atakuwa wa mwisho. Okay, sasa jumla yetu hapa iko kwenye J5. Utaandika J5, utaweka mkato. Again utakuja kuandika J5, utaweka nukta pacha. Unakuja kuangalia majina yako yameishia wapi. Yameishia kwenye mstari ulalo namba 19. Aya, namba 19 utaandika hapo J19. Umeona eh? Imesha highlight tayari hapa mpaka huku chini kama ambavyo unaweza kuona mpaka yalipoishia majina. Baada ya hapo njoo kwenye formula bar, highlight kuanzia kwenye J5 ya pili. J5 ya kwanza achana nayo. Baada ya kufanya hivyo, baada ya kuhighlight, bonyeza F4. Ukibonyeza F4 utakuta kuna hizi dollar sign zimetokea hapa. Baada ya hapo bonyeza enter, basi tayari imekwisha tupangia wa kwanza mpaka wa mwisho. Kanuni ya pili iko sign, as usual utaandika rank, utafungua mabano. Jumla yetu iko kwenye J5, utabonyeza hapa, uta left click mara moja tu J5, utaweka mkato. Baada ya hapo uta left click, usiachie, drag mpaka chini majina yalipoishia. Kama ambavyo unaweza kuona kanuni yetu ambayo tuliandika hapo awali ni ile ile. Haya, baada ya kufanya hivyo bonyeza F4, zile dollar sign zitatokea kama ambavyo unaweza kuona hapa. Bonyeza enter, alafu ikopi kanuni yako mpaka chini. Umeona eh? Yes, ni rahisi sana na ili uweze kufanikiwa zaidi katika hizi kanuni ni lazima uwe unazifanyia majaribio, uwe unazifanyia mazoezi mara kwa mara, ndipo utakapofanikiwa. Kama utakuwa na swali lolote, basi usisite kuwasiliana nami. Andika komenti yako kwenye description box, nitaona namna ambavyo tunaweza tukasaidiana. Kipindi kijacho tutakuja kuelekezana namna ya kupanga haya matokeo sasa, kwa sababu hapa wamechanganyikana wa 14, 11, ngapi ngapi huko, tunataka itupangie wa kwanza mpaka wa mwisho huku kwa mtiririko mzuri unaofaa. Asante kwa kuwa pamoja nami, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare. Ulikuwa nami James Ndanzi. Bye for now.